Jamani, hawa ni wale Sasso waliototolewa na kuku. Sasso sio kienyeji, wamechanganyika kienyeji na Sasso. Walitotolewa na kuku wa kienyeji hawa. Nimewalea sasa hizi wana miezi miwili. Si mnawaona walivyokuwa wakubwa. Mtu ukimwambia ana miezi miwili anakataa. Wewe kataa, it's your own my dear. Mungu ikimpendeza kesho tunaingiza, kesho kutwa au kesho. Tunaingiza Sasso na broiler, tunafuga pamoja. Maana mnauliza, je, kuku wanaweza fugwa pamoja? Sasso na broiler wanaweza kufuga pamoja kwa interval ya wiki mbili, kwa sababu wanapokula starter, grower wakishamaliza nani broiler, kwa mfano broiler 100 wanakula starter moja na grower 4. Mimi silishi finisher, always I say that. Silishi finisher. Kwa hiyo wanakula starter moja, alafu wakishamaliza ile starter naanza na grower mpaka wanaingia sokoni. Sasa nikiwachanganya na Sasso, nitawalisha starter mbili. Itakapoishia zile starter tayari wana wiki mbili broiler. Kwa hiyo broiler wanaendelea na grower, alafu Sasso wanaendelea na starter mpaka wafunge mwezi. Kwa maana ya kwamba Sasso nawalisha starter mwezi mzima, nawalisha grower mwezi mzima. Wanapoingia mwezi wa tatu ndipo naanza kuwalisha chakula cha kuchanganya. Get it into your head. Ukitaka chukua, ukitaka iache. Kwa hiyo hawa wana miezi miwili hawa, na nimeamua kuwafugia huku. Kwa bahati nzuri sana au mbaya sana ni majogoo tu. I'm happy. Nitauza 35, 40 mpaka 45 wakikua. So nimeamua kuwapa bakshishi waendelee tu kula hiki chakula, baadaye nawatoa nje, nitawapeleka pale nje alafu mtawaona. Leo tutazungumzia biashara ya majivu. Jivu lina umuhimu gani katika kuku? Jivu lina umuhimu gani katika ufugaji wa kuku? Wewe kama mfugaji, jivu usilimwage, jivu liweke wapi? Tutazungumza leo, sawa? Mimi nimeona bibi yangu akiwa anahifadhi sana jivu, anawawekea kuku, anawawekea chumbani, akisafisha chumbani kwao anamwaga jivu kila kona. Bibi yangu nilikuwa namuona. Na pia nimemwona bibi yangu akitumia majivu, anayachekecha. Kwanza jivu kuni zikishatumika, unajua huko kwetu kuni zetu tunatumia kuni poli. Kuni zikishatumika hakuruhusu kuchafua lile jivu. Analizoa lile jivu, analikusanya kwenye ndoo moja, ndoo iliyo safi, utafikiri ya maji ya kunywa, analifunika lile jivu. Tunapotaka kupika ile okra supu, tunapotaka kupika bamia, mlenda wa bamia ule, anatumia jivu, haendi kununua magadi dukani. Anapotaka kupika mlenda ule wa kawaida, anatumia jivu, haendi kununua magadi dukani. Maisha yetu yote bibi amekuwa akitumia jivu. My friend, mlenda unakuwa mtamu hatari, tena ni makali majivu kuliko hata hiyo amira mnayonunua dukani. You understand? So najua matumizi ya jivu from the beginning. But today nitakuja kuwaambia hapa kwa kuku inasaidia nini. Kwa nini bibi yangu alikuwa anamwaga kuku kwenye chumba? Na unajua vyumba vya zamani, nyumba zetu za zamani zilikuwa nyingine ni za kusiliba. Tunasiliba kila baada ya mwezi, mnasiliba nyumba ili kuondoa wadudu watambao, utitiri. Mnasiliba ile nyumba, mnaenda kuchukua udongo wa mfinyanzi, mnasiliba ile nyumba, mnachukua udongo wa rangi tofauti tofauti, mnapamba nyumba zenu. Na kuku tulikuwa tunawafanyia hivyo. Kuku bata tulikuwa tunawafanyia hivyo, sawa? Nitakuletea. Mimi sio mchoyo. Ukiweza wewe overtake. Overtaking is allowed, sawa eh? Love you so much. Umeona hii mijogo ilivyokuwa mikubwa? Wana miezi miwili tuna imeanza kuwika, for your information. Wana miezi miwili na imeanza kuwika. Unaniona hapo? Na nisoma. Tulichukua mayai ya sasa tukamwekea kuku wa kienyeji, tukamwatamisha. Akatotoa matatu tu, akaacha mayai yote mjinga yule. Na nimepanga kumchinja, lazima nitamchinja. Very soon nitamchinja. Sababu ataendelea na hiyo tabia. Sasa hivi napita mtaani kuulizia watu wenye kuku wa kienyeji ambao wanatotoa vizuri ili ninunue niwaweke bandani. Ndio sasa hivi ninachofanya. Me, I love you so much. Do you love me? I care for you. Ciao.